Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana Nairobi kujadili amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadaye tutakueleza kuhusu mpango mpya wa kuzuia uvuvi wa kupita kiasi duniani kote. Kisha malipo ya uzeeni, tunaangazia hali halisi ya sekta ya pensheni barani Afrika. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekutana na viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki Jumatatu hii kujadili amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uhuru ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo alitoa wito wa kupelekwa kwa kikosi cha kudumu cha Afrika Mashariki ili kukomesha ghasia katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. DRC hata hivyo inapinga kuwepo kwa Rwanda katika jeshi lililopendekezwa na imesitisha uhusiano wake na Kigali. Aidha, imeshtumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 ambao hivi majuzi waliuteka mji wa mpakani Bunagana. Rais Felix Tshisekedi alishtumu Rwanda kwa kutaka kuingilia nchi yake ili kutumia madini yake. Rwanda imekanusha madai hayo. Tukisonga mbele, uvuvi wa kupita kiasi ni mojawapo ya tishio kubwa zaidi kwa mazingira ya baharini. Kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo duniani, zaidi ya theluthi mbili ya samaki duniani wamevuliwa kupita kiasi na baadhi ya aina ya samaki wako hatarini kuangamia. Lakini sasa kuna afueni. Baada ya mazungumzo yaliyochukua miaka 21, mataifa wanachama wa shirika la biashara duniani WTO walipitisha makubaliano muhimu wiki jana. Makubaliano hayo mapya yanapiga marufuku ruzuku zinazowekwa na serikali ili kuhimiza uvuvi katika maeneo ambayo samaki wamevuliwa kupita kiasi. Aidha, makubaliano hayo yanazuia uvuvi haramu. Mpango huu ni mojawapo ya makubaliano 6 yaliyopitishwa katika kongamano hilo, masuala mengine yakiwa ni hakimiliki za chanjo za COVID-19, usalama wa chakula pamoja na biashara ya mitandaoni. Sasa tupate kauli ya mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Ngozi Okonjo-Iweala kuhusu makubaliano hayo.
I always thought maybe we could get one or two deliverables.
Nilidhani tutafikiana katika masuala mawili au matatu hivi kati ya yale ambayo tulikuwa tunajadili katika mkutano huo.
We got 6 out of 7. That's not bad. We did.
Lakini tulipata maafikiano na hiyo sio hatua mbaya. Tulifanya mambo ambayo ni muhimu kwa watu, biashara na mambo ambayo ni muhimu kwa maendeleo endelevu. Mara nyingi shirika kama hili ni lazima lifanye maelewano. Swali hapa ni je, maelewano haya yanawafaa watu hata kama si sahihi kabisa? Jibu hapa ni ndio. Tuna wazalishaji wanaotoka katika mataifa yanayoendelea ambao wamejitokeza na wanataka kupata hati miliki. Ingekuwa bora kama zingefutiliwa mbali, lakini tumepata ruhusa ya miaka kadhaa na nadhani huo ni mwanzo mzuri.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Viongozi wa nchi 54 wanachama wa Jumuiya ya Madola almaarufu Commonwealth umeanza mjini Kigali, Rwanda. Mkutano huu uliahirishwa mara mbili kutokana na janga la COVID-19. Wajumbe wanatarajiwa kujadili ushirikiano katika sekta za uchumi, elimu, biashara, utamaduni na mazingira. Rwanda inatazamia kutumia mkutano huu kunadi utalii wake, huku wafanyabiashara katika sekta ya hoteli na migahawa wakitarajiwa kunufaika. Wauguzi na wafanyakazi wengine wa sekta ya afya nchini Zimbabwe wanatarajiwa kuanza mgomo kulalamikia mishahara na mazingira duni ya kufanyia kazi. Haya yanajiri huku nchi hiyo ikikabiliwa na hali mbaya ya uchumi, kwani bei ya chakula na bidhaa zingine imepanda maradufu. Aidha, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 130 mwezi Mei. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde hali ya malipo ya uzeeni barani Afrika. Na iwapo umeajiriwa, huenda mwajiri wako amekuweka kwenye aina fulani ya mpango wa pensheni kuchanga fedha za kukusaidia utakapostaafu. Lakini ikiwa unajiajiri mwenyewe au unafanya kazi katika mazingira yasiyo rasmi, kuna uwezekano mkubwa ukawa hauna mpango wa uzeeni. Kwa mujibu wa shirika la leba duniani, asilimia 85 ya nguvu kazi barani Afrika iko katika sekta isiyo rasmi. Hii inamaanisha kuwa ni takriban asilimia 15 tu ya Waafrika walio na bima hiyo.
Ikiwa watu zaidi wanaweza kupata pensheni, umaskini haswa katika nyakati za uzeeni unaweza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa. Inatarajiwa kuwa ifikapo mwaka 2060 bara Afrika litakuwa na watu milioni 300 wenye umri wa miaka 60 na zaidi. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, wamejipanga vipi kifedha watakapostaafu? Tuwasikize.
Kuanza hivi sasa kuanza kuapply katika kuweza kunufaika na zile bonds za serikali, tunasema hati fungani za serikali au treasury bonds, ili utakapofikia ule wakati wa kustaafu uweze ukawa uko vizuri katika upande wa kifedha.
Kila mwezi huwa kuna kiasi cha hela ambayo inagawanywa au inatumwa kwenye mfuko wa jamii wa NSSF. Pia mimi huwa ninapenda kuinvest hela yangu kwenye mambo ya bonds.
Awali nimezungumza na Eric Ngala, meneja mshirika Priority Activator Consulting. Nilianza kwa kumuuliza serikali za Afrika zinakumbana na changamoto zipi katika kujumuisha sekta isiyo rasmi katika mipango ya pensheni.
Changamoto kubwa sana ni mapato ya chini ya wafanyikazi nchini Afrika. Kitu cha pili ni malipo yasiyo ya kawaida. Utapata kuna wakati mtu ako na kazi mwezi huu na mwezi ujao hana kazi. Alafu ya tatu ni kuwa watu wanajiunga na mipango hizi kwa hiari yao, so utapata kuwa labda mwaka huu niko kwenye hizi hazina, lakini mwaka ujao siko kwa hazina. So kwa hivyo hakuna miundo inayotumika kwa sasa.
Kuna faida gani za kiuchumi za kujumuisha watu katika sekta isiyo rasmi katika mipango ya pension?
Pensheni husaidia wakati mtu hana pesa ama ukishaondoka kwenye kazi, umefika, umestaafu na unaweza kuunda sasa, pia inakupatia bafa. Sababu kwa hii bafa ukiangalia wakati wa COVID, for example, COVID-19, utapata watu wengi sana waliweza kutoa pesa zao ili iwaokoe sababu walikuwa wamepoteza ajira.
Na ili mipango ya pensheni ifaulu hapa barani Afrika inafaa kuwa na vigezo gani?
Ukiangalia vizuri sana sekta ya pensheni isipokuwa na miundo rasmi, utapata kuna watu wanaweza kuamua labda waingie ama wasiingie, lakini pia serikali za Afrika zinafaa waiangalie hizi sekta, kwa sababu ukiangalia pia vizuri sana Kenya kuna sekta ya jua kali, ambapo hii sekta mtu leo ako na pesa, kesho hana pesa, lakini msipoweka vizingi ambayo zinaweza kutumika, then unapata watu wanaamua leo niko huku na kesho siko. Sasa serikali inafaa iweke miundo misingi ya kusaidia na watu pia wakuje wafunzwe na waelewe kwa sababu gani wanaweka pensheni yao. Pensheni ni kitu itawasaidia wakistaafu ama siku za baadaye.
Na tukisonga mbele, serikali ya Ghana ilitangaza rasmi kuwa mwaka wa 2019 ni the year of return, yani mwaka wa kurudi nyumbani kwa Waafrika walioko ng'ambo. Aidha, tangazo hilo liliadhimisha miaka 400 tangu watumwa wa kwanza wenye asili ya Kiafrika kuwasili Marekani. Wengi waliitikia wito wa kurejea Afrika, lakini ni rahisi kiasi gani kuhamia katika nchi ambayo hujazaliwa?
Hawa ni Wamarekani wenye asili ya Afrika na Waafrika wenye asili ya Caribbean wakipewa uraia wa Ghana mwaka 2019 uliojulikana nchini humu kama mwaka wa kurudi nyumbani, yani the year of return. Baadhi wamekuwa wakiishi nchini Ghana kwa muda, wakati wengine walihamia mwaka huo huo. Robert Bots alikuwa askari wa jeshi la Marekani na sasa ni meneja wa kampuni ya ulinzi. Alikuwa mmoja ya watu waliotumia kampeni hii kunufaika na kuomba uraia wa Ghana.
Matarajio ndiyo tatizo kubwa. Unapotarajia vitu vile unavyotaka wewe au kwa kasi unayotaka wewe, unalazimika tu kuzoea kasi ya nchi. Huwezi ukaja hapa halafu ukafikiri vitu vitakuwa kama ulikotoka.
Wakati wa janga la korona, Ghana ilifunga mipaka yake angani na ardhini kuepuka msongamano wa watu wengi, na hatua hii iliathiri sana mpango wa The Year of Return.
Economic activity in the sector was almost $2 billion. We had ended the year with about 3.3 billion spent across various tourism sites and activities and hotels and events.
Kwa upande wa uchumi, sekta hii ilipoteza takriban dola bilioni 2. Tulimaliza mwaka tukiwa na bilioni 3.3 katika sehemu mbalimbali za utalii, lakini mwaka 2020 ilipungua hadi kufikia dola bilioni 1.3.
But in 20 to about 1.3.
Tumeinuka tena baada ya vizuizi vya korona kuondolewa.
What we've seen,
Kwa sababu ya mafanikio ya mradi huu wa The Year of Return uliowavutia watalii wengi, serikali imeanzisha mradi mwingine unaojulikana kama Beyond the Return unaolenga kuhamasisha uwekezaji. Ghana pia inashughulikia sheria mpya itakayofanya raia wa asili ya Kiafrika walio diaspora kupata vibali vya kuingia nchini humu na kupata uraia.
Na sasa tukiachana na hayo, iwapo ilikupita, Ubelgiji imekabidhi jino la dhahabu la shujaa wa uhuru wa Kongo Patrice Lumumba kwa familia yake katika hafla iliyofanyika Brussels. Jino hilo ni sehemu pekee ya mabaki ya mwili wake ambayo inadhaniwa kuwa bado ipo baada ya Lumumba kuuawa na kisha mwili wake kuyeyushwa kwa kemikali mnamo mwaka 1961. Na tukija hapa Afrika Mashariki sasa, sio rahisi kupata kiti katika daladala jijini Dar es Salaam, na hii imejitokeza kama fursa kwa baadhi ya vijana. Kulingana na gazeti la Mwananchi, kama hutaki kusimama wakati wa safari katika daladala, utapaswa kulipia shilingi 500 pesa za Tanzania au senti 20 kwa vijana wanaoshikilia viti. Na tukisalia Tanzania, serikali imetaja sababu za kufutika kwa maandishi kwenye risiti za mashine ya kodi ya kielektroniki wakati watu wanapolipa katika migahawa, ikisema hii inatokana na kuchapwa kwenye karatasi zisizokuwa na ubora. Kumekuwa na lalama kuwa risiti za mashine hizo hufutika baada ya muda mfupi tu. Na sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana Nairobi kujadili amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo unafanyika Nairobi. Na pia tumekueleza kuhusu mpango mpya wa kuzuia uvuvi wa kupita kiasi duniani kote. Na hatimaye tumeangazia hali halisi ya sekta ya pensheni au malipo ya uzeeni barani Afrika. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo ama wiki yote, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @PeteMwangangi. Hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.